Watu wanalalamika, wanasema timu imecheza chini ya kiwango, timu imecheza vibaya.
Bana, changamoto ya Simba sio kucheza vibaya, Master Nanga. Changamoto yetu sisi kubwa tulionayo Simba ni mechi za preliminary. Hizi ni mechi ambao kwa level ambayo tumefikia sisi wana Simba tunaona ni mechi ambao hatupaswi kucheza sasa, na ndio maana ukiangalia hata uchezaji wetu ni tofauti na Simba ambayo inakuwa na perform inapofika katika level ya kuanzia group stage. Preliminary sisi kwetu ni mechi ambayo tunaona tunapoteza muda. Angalia miaka zote preliminary sio mechi za Simba ukuta natoa nguvu, jasho nyingi, kuonyesha kiwango pasi match ambayo sisi Simba tulitaka tucheze ile performance ile ya kufurahisha kila mtu katika match ya preliminary ilikuwa ni match versus UD Songo, tukatoka. Baada hapo tunacheza kwa sababu ni kanuni lazima tunaanzia huku, lakini sisi sasa level yetu, akili ya Simba yote huwa inaanzia pale inapofika hatua ya group stage. Ni kama vile Ahli akili yake yote huwa anaanza kuonyesha uwezo wake anafikia hatua ya quarter final, huku sio preliminary, si hatua wa group stage, anachezaga kiwango ambao unashangaa mwenyewe unasema amekuwaje bingwa ya Afrika. Ndio level ambayo Simba tunafikia sasa. Mtu leo hii mwana Simba akijitokeza akisema Simba ilicheza vibaya, Simba haeleweki, ni lini sisi katika match ya preliminary tulicheza vibaya? Watu wanataka Simba icheze ile match ile performance ambayo tulicheza katika finali ambayo tulicheza wa Afrika msimu uliopita au kiwango ile wa nusu finali wa robo wa makundi tucheze katika hatua wa preliminary versus Gaborone. Juu ya nini? Hiyo football tushahama, watu tunasahau haraka Master Nanga. Mimi leo hii siwezi nikasema kwamba Simba yangu mbovu kwa sababu tumecheza na Gaborone katika performance ambayo watu hawajafurahia te Master Nanga preliminary. Tena hii ingewezekana hata vijana tupeleke akili pale hamuna. Ndio maana huwezi kuta hata Simba inaweka bonus eti kwamba tukivuka preliminary wachezaji watakamata pesa hii, sijui kitu gani, juu ya nini? Hata sisi tunao beti, mimi siwezi beti katika machi sana.